Hakuna jambo ambalo linatia uchungu na kuhuzunisha sana kama pale ambapo ninakutana na comments mbalimbali ambazo wanamtukana Zuchu na vitu kama hivyo. Unajua Zuchu ni mstaarabu na Zuchu ni mpole, na hata siku moja hujawahi kukuta Zuchu akitukanana na shabiki. Hilo ni jambo ambalo tunamsifu sana Zuchu, lakini hili jambo ni la kawaida kwa sababu mara nyingi sana Diamond Platnumz akideti na mwanamke fulani alafu baadaye akaachana na huyu mwanamke, basi kutakuwa kuna maneno mengi, kutakuwa kuna matusi na maneno kashfa huyu mwanamke anaweza kutana nayo. Kwa mfano, kipindi ambacho Zari ameachana na Diamond Platnumz, mashabiki wengi wakaanza kumtukana Zari, kwa mfano Aristote, Juma Lokole na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiachana tu na Zari, hata Tanasha Donna alivyoachana na Diamond Platnumz, Juma Lokole aliongea maneno ya kashfa, hata Aristote pia aliongea maneno ya kashfa sana kuhusiana na Tanasha Donna. Hilo ni jambo ambalo lipo tu. Sasa leo hii kuna maneno ambayo Tanasha Donna amepewa, na maneno haya ni ya kashfa, lakini pia ni matusi makubwa sana ambayo Tanasha Donna amepokea siku ya leo. Ni jambo ambalo linahuzunisha sana kwa sababu ni zaidi ya wiki 4 tu tangu Diamond Platnumz atangaze rasmi kabisa kwamba hataweza kuendelea na mahusiano na Zuchu, na kiukweli tumejionea kwa sababu hata ule ukaribu uliokuwepo zamani kati ya Diamond Platnumz na Zuchu sasa hivi hauonekani kabisa. Diamond Platnumz anaonekana kuwa busy na mambo yake, lakini pia Zuchu anaonekana kuwa busy na mambo yake. Lakini tunachogundua kwamba sasa hivi Zuchu ni ngumu sana ku move on na kutafuta mwanaume mwingine kwa sababu itatumia muda mrefu sana hadi Zuchu atulie na kupata mwanaume mwingine. Sasa kuna picha ambayo Tanasha Donna ameiposti, ni picha nzuri sana. Hizi picha zipo kama 4. Sasa pale kwenye hizi picha kwa chini pale unakutana na matusi makubwa sana ambayo watu wengi wameanza kumtukana Zuchu kupitia comment, kupitia posti ya Tanasha Donna. Hii ni posti ya Tanasha Donna na pale chini unakutana na comment hii hapa ambayo inamhusu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Huyu shabiki anasema, namshangaa sana Diamond Platnumz kumwacha msichana mrembo kama Tanasha Donna na anaenda kuanzisha mahusiano na mfanyakazi wake ambaye yupo kama house girl wa Tanasha Donna. Hapa kweli ninaamini kwamba Diamond Platnumz amerogwa. Huyu ni shabiki anasema kwamba inakuwaje Diamond Platnumz anaacha mahusiano mazuri kama yake pamoja na Tanasha Donna na baadaye anaenda kuanzisha mahusiano na mwanamke ambaye ana muonekano kama house girl wa Tanasha Donna. Huyu mwanamke ni nani? Huyu shabiki anamaanisha kwamba huyu mwanamke ni Zuchu. Sasa hili jambo kiukweli kabisa ni jambo la huzuni na ni jambo ambalo sijafurahishwa nalo kukutana na comments kama hizi. Ni kweli kabisa hata Zuchu akiona hii comment lazima aumizwe, kwa sababu of course Zuchu ni mvumilivu sana, amekutana na comments za aina hii nyingi sana, lakini hata siku moja hujawahi kuona Zuchu akijibishana na mashabiki na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli Zuchu leo hii akiona comment hii kufananishwa na house girl wa Tanasha Donna inakuwa ni kama imemshushia hadhi sana, na Zuchu akiona hii ataweza kujibu na ataweza kujisikia vibaya sana, kwa sababu Zuchu ame move on. Hata siku moja hatujawahi kuona Zuchu akigombana na Tanasha Donna, Zuchu akigombana na Zari. Zuchu amejiheshimu sana, lakini mashabiki ni kama wanampanda kichwani na wamefika pabaya. Leo hii Zuchu anafananishwa kweli na house girl wa Tanasha Donna, ni jambo ambalo hatujalipenda na halijafurahisha kabisa watu wengi. Sasa hapo chini naomba uweze kuniandikia comment yako kuhusiana na issue nzima, namna ambavyo Zuchu anashambuliwa na mashabiki. Unahisi afanye nini ili Zuchu aepukane kabisa na hizi comments za aina hii ambazo anatukana na mashabiki na vitu kama hivyo? Asante sana, andika comment yako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa, inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.